Karibuni tena kwenye jioni ya zamani, na kama desturi yetu sisi tunakuwepo hapa kupata maarifa na kama tuna maswali pia kujibiwa na vitu kama hivyo. Na leo tuna bahati, tupo na mzee wetu, tupo na daktari, tupo na dada yetu. Yaani leo tuna kila kitu hapa. Kwa hiyo niwakaribishe sana. Na leo kama tulivyosema au tulivyokwisha kuona posta zetu, tutaongelea kijana na uchumi huru. Uchumi, lakini uchumi ukawa huru zaidi. Na leo hasa kipindi hiki ni cha kwako daktari. Kwa hiyo nikukaribishe, karibu sana jukwani lako hili, na mzee tuko naye hapa, tutaendelea kugawana yale ambayo tutakutana nayo huko mbele. Kwa hiyo karibu sana daktari. Vijana wako hawa.
Ya, asante. Habari za tena za jioni. Ninashukuru tena kwa nafasi hii ambayo nimeipata kuongea na ninyi, na tukiendelea na mwendelezo wetu wa jioni ya zamani, ambapo tumekuwa tukisema kwamba mkazo wetu mkubwa umekuwa ni katika swala zima la kupeana taarifa nyingi sana ambazo zitatusaidia kuweza kuwa wazuri sana katika kufanya maamuzi, hasa maamuzi ya kesho, tukiwepo kwenye familia zetu, lakini pia tukiwepo kwenye shughuli zetu zingine za kimaisha. Sasa haya mambo hayapatikani kirahisi kutokana na maisha jinsi yalivyo, hasa siku za karibuni. Kwa tunazidi kuamini kwamba jukwaa hili litakuwa ni la msaada sana kwa watu tu, sio tu sisi ambao mara nyingi tunakuja hapa tunaonana, lakini pia hata kwa wengine ambao wako maeneo mengine na wanaweza wakapata taarifa ambazo zitawasaidia kuweza kuwa watu maridadi na watu bora. Siku ya leo tumekuja na mtazamo ambao tunaamini kwamba utakwenda kutupatia wigo mwingine mpana. Sisi tunaamini kwamba kila mtu ni maridadi, na umaridadi ulionao haupatikani hivi hivi, lazima uutafute. Na ukiutafuta utaupata, utakusaidia wewe kukufanya kuwa mtu wa tofauti katika jamii. Sasa hata kama tunawaza kuja kuwa na familia, tunawaza kuwa na wake zetu, tunawaza kuja kuishi na waume zetu na kupata watoto ambao tutaishi nao, tutawagharamia kwenye mambo mbalimbali, swala la uchumi ni hoja ya msingi sana. Sio tu kwamba basi nilimpenda na muonekano mzuri, nilimpenda ana sura nzuri, anatembea vizuri, lakini pia tunajaribu kuangalia alivyonikuta, alinikuta na mapambano yangu mimi ya kimaisha. Anavyoingia mapambano yangu yanaendelea au yanazidi kuingia dosari. Sasa mapambano hayo moja kwa moja tunamaanisha mapambano ya kipesa, ya kutafuta pesa katika njia zilizo halali ambazo zitakufanya wewe uweze kumudu gharama mbalimbali za maisha ambazo kuna wakati zinabadilika kutegemea hali ya mambo zinavyokuwa. Tuko na mzee hapa, kuna mengi pia atazungumza kwa sababu ana uzoefu kutokana na yeye kuwa mtu mzima na amepitia vitu vingi. Lakini tunajaribu kuangalia tunatokaje katika hapo. Familia zetu tunajua jinsi zilivyotulea na mifumo yetu ya kimaisha tunajua jinsi inavyoenda. Lakini pia siku za karibuni mifumo imebadilika tofauti na zamani, ambao mzee Muna anaweza akasema mambo yalikwendaje. Tutakumbuka kipindi kile katika kutano letu la mara ya mwisho, mmoja wa mjumbe hapa alisema yeye aliahidiwa akimaliza darasa la 7 atafanya nini? Ataoa. Kwamba ahadi hiyo ipo. Na kuna jamii zingine kwa zamani unakuta hayo maisha yote unaandaliwa na watu kwenu tu yapo tu. Ukifika muda wa kuoa watakulipia mahari, watakujengea nyumba, kila kitu watakupa na vitu kama hivyo. Lakini siku za karibuni ni kama pia hilo jambo halipatikani kirahisi. Sio tu kazi utaikuta ipo inakusubiri, wala sio tu kwamba utakuta tu kuna mke anakusubiri. Mzee Muna atasema nakumbuka wenyewe walivyokuwa wazee vijana wakati wao, watu walikuwa wanapigiwa tu simu kwamba hebu njoo kijijini huku kuna mke wako huku. Wanaenda wanamkuta mke anaoa anakuja naye mjini.
Tunakuhitaji.
Tunakuita mara moja. Ukienda unakuta watu washakulipia mahali, washamaliza kila kitu, unaambia sasa kwenye nyumba ile pale kuna mke wako, inabidi ukamchukue.
Ni wewe.
Watu wanakubali. Lakini siku hizi nyinyi wote hamna mbe atakubali kitu kama hicho. Tunaambiwa kuna mke wako hapa uje umchukue. Hiyo kitu haiwezekani. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba mbinyo wetu sisi ni watofauti na wao.
Yaani msaada wetu sisi kwa leo ni wa tofauti na wao jinsi ulivyokuwa. Sasa usipokuwa na utulivu ambao mimi napenda kuusema wa akili, utaugua mapema sana. Utajikuta kwamba umejaribu kuinvesti sana kwa mtu ambaye yawezekana sio mtu halisi, akakuchosha tu njiani hapo, na mwisho ukasema sitaki tena kuoa wala kuolewa kwa sababu ni upuuzi tu na ujinga tu kukaa na mtu alafu kumbe hana huo mtazamo. Sasa tunazungumza haya ili kwamba hata kama unaingia kuwa na mtu, hata kama unaingia kujihusisha na mtu, nguvu yako ile na morali yako na umaridadi wako usiumbe. Hata kama atakutapeli kwenye mapenzi, mapenzi watu si wanatapeliana, eh? Mtu akikudanganya na kupenda afu akupendi, si amekutapeli? Hata kama ukipitia utapeli wowote kama huo wa kudanganywa penzi, usiumbe wewe ukaamua pesa yako yote ukanunulia sumu au pesa yako yote ukafanya kitu ambacho kisivyo. Tuendelee tu na maisha kwa sababu tunajua hatujai kuahidiwa chochote katika nini? Katika haya maisha. Kwa yako hivyo hivyo, kwa lazima tutiane moyo katika mazingira kama hayo. Kesho kidogo inatisha na wote tunajua. Kwa hiyo tutazidi kuulizana maswali na kupeana mwanga mwingine kwamba sasa tunatokaje hapo, kwa sababu siku hizi taarifa ni nyingi sana, na bahati mbaya taarifa nyingi ni mbaya na taarifa nyingi ni nzuri, lakini taarifa mbaya zinapatikana kirahisi sana kuliko taarifa nzuri. Sasa ndio maana tunakaa hapa kuzidi kupeana taarifa nzuri, tukiamini kwamba zitatusaidia kuweza kuwa wazuri, kuchagua jibu lililo sahihi katika maisha ambayo hajatuahidi chochote. Labda niongee hapo kwa ufupi.
Hiyo intro imekaa vizuri? Imekaaje hiyo? Nahisi tumepata mwanga, sio? Mzee, una la kuweka hapo juu.
Ya, siwezi kukosa kwa sababu vijana wana ya.
Mzee hawezi kukosa. Ya, mzee.
Dokta ameongea vizuri uhalisia uliopo kabisa kwamba unaweza ukaharibu future ya maisha yako kupitia maamuzi yasiyo sahihi kabisa, na itakuharibia maisha kwa ujumla kabisa. Watu wengine imewapelekea hata kuchanganyikiwa, wamekata tamaa na maisha, wamekata tamaa ya kuishi kabisa, mpaka inawalazimu kujiingiza kwenye makundi ambayo hayafai, kwamba kuliko kuendelea katika mazingira haya, bora nijiingize kwenye makundi ambayo hayafai katika jamii. Kwani mahali pakuwa makini, makini sio mahali pa kuingia kwa haraka ukijua kwamba hayo maisha au huo mpango ni mpango endelevu. Kuna mpango mwingine ukisha uingia huo mkataba wa kuvunja hauvunjiki, hauvunjiki. Natafsiriwa kwamba kifo tu ndicho kinaweza kuvunja huo mkataba. Sasa ukiingia kwenye mkataba huo ambao unavunjwa na kifo peke yake, kuna changamoto, kuna changamoto. Kwa hiyo daktari alivyozungumza ni sahihi na ndivyo ilivyo. Pamoja na kwamba vijana wa sasa hawawezi kufuata mfumo wa wazee wa zamani au jioni ya zamani, hawawezi kufuata mfumo, maana kuna gepu kubwa sana, kuna gepu kubwa sana. Kama daktari alivyosema kwamba wewe uko shuleni unasoma, process za kutafutia mke zinafanyika nyumbani. Kwa hiyo wewe ukishamaliza masomo unakabidhiwa mke, kila kitu unaandaliwa, lakini wakati mwingine mnakula kule kwa wazazi pamoja na una mke. Kwa sasa hivi haiwezekani, si ndio? Haiwezekani. Watu wanahitaji, vijana wanahitaji kuwa huru, waanze maisha yao, waweze kutengeneza familia iliyo bora. Kwa hiyo kwa kifupi tu niunge hoja ya daktari kwamba kwa kweli kwa wakati huu mambo yamebadilika, tumesogea sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe pia makini sana. Asante sana.
Tunaweza tukaharibu maisha yetu kutokana na maamuzi ambayo tunayachukua. Naamini hiyo ni point ambayo daktari kaigusa na mzee kaigusa. Naamini hapo inaweza ikawa ni mwanzo wa maswali yetu. Sasa naamini Na mimi kuna mambo kama kichwani kwangu hayajakaa vizuri, basi na yeye kwako hayajakaa vizuri. Kwa hiyo naamini kuna watu wamekuja na maswali. Kuna mtu kaniambia leo nimekuja na maswali magumu sana. Yupo tu amekaa hapo upande fulani hivi. Kwa hiyo ni wakati sasa tupate kile. Natamani leo tupate muda mrefu wa maswali ili tuweze kupata majibu na watu kuridhika pia. Michael, vipi? Unataka kuanza na swali? Ndio vijana wetu tufanyaje sasa? Jamani, mwenye swali lake amekuja nalo au ambalo latokana na hapa, Sam, kama kichwa chako kinaleta swali fulani.
Wengi watu wanapenda kuuliza ni umri gani sahihi wa kuingia kwenye mahusiano, aidha ni ndoa au mahusiano kawaida, umri gani sahihi? Sasa kwa kuwa leo tunazungumzia uchumi, nataka kujua ni na maswali mawili. Kwanza, ni sahihi mwanamke kufanya kazi tena na kumzidi kipato mwanaume?
Okay, labda niseme kitu. Nadhani msingi wa swali lake unakwenda kwenye hoja na dhana ambayo tunayo kwenye jamii yetu kwamba kwanza mwanamume anaandaliwa kuwa kiongozi. Yaani ukizaliwa tu mwanamume kiongozi. Sawa? Na kwa sababu wewe ni kiongozi, basi kiongozi hataki kuzidiwa kwa kauli mpaka pesa. Yaani unamzidije kiongozi pesa? Sasa wewe unamletea dharau kiongozi.
Dharau hizo.
Kwa hiyo tumekuwa tukiishi hivyo na kwa sababu ya huo mfumo dume imepelekea pia hata basi jinsia ya kike kwenye jamii nyingi kutokupewa kipaumbele katika kuelimishwa kwenye mambo kadha wa kadha kwenye jamii. Na hilo linapelekea pia hata wao basi kukuta hawapati kazi kirahisi au hawapati kabisa kwa sababu hawana vile viwango ambavyo wanaume walibidishwa kuvipata. Na mwisho itakuja kuonekana kwamba basi mwishoni wanaume watakuwa na pesa zaidi kuliko nini? Wanawake. Sasa hali ya mambo iko tofauti kwenu nyinyi ambao huko sasa mtaenda. Sawa eh? Mambo yote ya women empowerment yamekuwa makubwa. Sasa hivi kuna haki zinaenda sawa na vitu kama hivyo. Yaani utake usitake imekaa hivyo. Usiposoma ukajibidisha wewe mwanaume, yani hiyo kitu shauri yako, na utaoa mtu ambaye inawezekana akaa amekuzidi, na wala usiumie ukasikitika. Itategemea nyinyi wenyewe mtakuwa mmekubaliana vipi. Na jamii leo haikatai mwanamke kuwa na pesa zaidi kuliko nani? Mwanaume. Itategemea nyinyi sasa kwenye ule uchumba wenu mlikubaliana mtakuwa mnaendesha vipi mambo yenu. Na mlikubaliana vipi? Lakini pia itategemea na wewe mwanaume ulitegemezwa vipi uwe na ujasiri wa kuishi na mwanamke mwenye pesa kwa kuzidi wewe. Mtakuwa mliwahi kusikia habari ya watu ambao wao akishaoa anaambia bwana wewe itabidi nikulipe mimi mshahara utakaa nyumbani. Sasa mwingine anasema mimi wazazi wangu wamenisomesha, nimesoma chuo, nimesapu, napambana nini, fu jamaa huyu huyu mzee vipi huyu, mimi huwezi kunioa wewe kama mambo hayo ndo niache kazi yangu. Sasa hayo yote bado itategemea wewe mwenyewe uko naye vipi. Na wewe kwenye viwango vyako unamwona ni huyu mimi ndo mke wangu. Lakini kipengele kimoja tu mshahara wake mkubwa, na yani wewe itabidi utulie hivyo hivyo, endelee na kazi.
Mpole.
Uwe mpole, kinyume na hapo utaugua akili. Si ndio eh? Utaugua akili, yeye ndo meneja huko kwenye benki, na wewe ushamaliza kazi yako chapchapu huko, kama ulikuwa ni mwalimu umefundisha watoto wametoka saa 8, benki mpaka saa 10 zinafunga, wanakaa kufanya mahesabu yao mpaka saa 2, si ndio eh? Afu anarudi nyumbani. Kwa hiyo inabidi wewe utegemeze watoto, wapikie, wahakikishe wamefanya homework kila kitu. Afu yeye ndo anakuja na gari ya ofisi, anashushwa, anaingia ndani. Kama utaweza hayo maisha, basi amua leo utaoa mtu wa namna gani. Yaani jipimie kabisa kwamba bwana mimi na uwezo upi wa kuhimili mwanamke mwenye uwezo upi. Lakini kumbuka pia maisha si hajawahi kutuambia nini kitafuata baada ya maisha hapa leo na kesho. Huyu huyu leo ambao unamuona labda huu nikimuoa sasa hivi yuko hivi, kesho kutwa anaweza akaja kuwa mkuu wa wilaya. Si ndio? Sasa sijui utamwachia njiani. Kwa hiyo lazima tu ukubali tu kwamba hivyo vitu vipo, na nikaongea mara ya kwanza kwamba kila mtu ni maridadi.
Hukumuoa tu akae tu sehemu, umemuoa ili kuja kumtia shime azidi kuwa bora kwenye maisha yake. Na wewe pia mmeoana naye azidi kukutia shime uzidi kuwa bora kwenye maisha yako. Kwa kila mmoja yuko pale kwa ajili ya kuhakikisha mwenzake anakuwa bora. Vipaumbele vya mwenzako vinakuwa vya kwako, vipaumbele vyake ndi kinyume na hapo. Sasa ukiishi kwa ule wivu ambao leo kwenye baadhi yenu kwenye ile group yetu nilirusha kakitwe, ukiishi na kale kakitu ambacho nimerusha kule, wewe maisha yatakushinda. Utakuwa unaona mke wako akipata mshahara, sasa maisha yataweza vipi? Ananizidi mshahara au sasa nitaongea nini? Yeye ndo ana maamuzi yote. Wengine wanasema ukiwa na hela yani wewe hata uongei sana. Yaani ukimtazama mtu tu anajua hapa sitakiwi. Au kuna mtu anakuja kukutoa ambaye yule mzee kasema utoke. Au yule mama akasema uondoke. Ukimwangalia yeye ndo mama kamtuma yule, kamlipa kutoe. Sasa hayo yanaweza kukusumbua. Na ndio maana tunazungumza haya ili tupeane ujasiri. Maisha si hajatabirika kwamba nini kitafuata. Usije ukayaogopa. Yaani usije ukafika umri ambao unatakiwa uoe, una kazi, unaweza ukala vizuri na kuishi na mtu unawezekana, lakini unasema nikioa bwana, yule dada inabidi nimuache tu kwa sababu naona anazidi kupaa sana. Sasa yule mimi nikikaa naye maisha yatakuwa magumu. Hiyo ni ngumu sana, haiwezekani. Kwa hiyo tunatiana moyo hapa na kusaidiana kupona kabisa majeraha ya wasiwasi na uoga, ili tuingie kwenye ndoa tukiwa na ujasiri wa kujua bwana, mimi ndo mwanamume na maamuzi yote ninayofanya lazima nimhusishe mke wangu, tukubaliane, alafu yeye anakaa nyuma, mimi ndo msemaji. Si ndio? Yaani hela yako ndogo lakini wewe ndo msemaji. Sio, unaelewa? Yaani ifike hatua yeye mwenyewe mshahara wake anakupa. Kwa baba, hela yetu ndo hii hapa tumeipata mwisho wa mwezi.
Sio hela yangu, hela yetu.
Hela yetu baba ndo hii. Anakuletea milioni 3 zake pale, alafu naambia nashukuru sana na mimi ya kwangu ndo hii 700,000. Sasa kwa hiyo tunafanyaje? Mimi nakusikiliza tu baba, wewe utakachosema. Kwa hiyo wewe ndo unapanga sasa, utachukua 100,000 utatumia tumia, wewe ndo unapanga. Nadhani tulivyokubaliana mwisho wa mwezi utakuwa ni hichi hichi ndo hivi. Inaenda vizuri. Sasa hayo mambo lazima uyaseme mapema wakati mnafanya nini? Dating. Tulisema siku hizi usubiri kijijini kwenu wakuolee mke. Siku hizi mwenyewe unajipangia mtu wako, unamtengeneza, afu unatuletea wazazi, nasema okay, huyu basi sawa kama mmekubaliana, na mkigombana hatuji kwenye vikao vyenu vya kijinga kwa sababu mlitafutana wenyewe. Kwa hiyo tulisema hivyo last time, si ndio? Tofauti na zamani ndugu zako akisema wanaenda kukutafutia mwanamke, migogoro yenu yote itabidi wote waje wote ambao walihusika. Lakini siku hizi kwa sababu tumekutana chuoni na sehemu zingine, kidogo vile vikao vya kutuita sisi maanko tuje kusuluhisha tutakuwa hatuji sana, kwa sababu wewe mwanamke unamjua wewe, yani si hatumjui, na wewe ndio ulimwambia, ulisema unamtaka awe mke wako, tukakusikiliza, unasema okay. Sawa. Sasa akikushinda nguvu huko huwezi kuja kutuambia sisi amekushinda nguvu. Sisi amekushindaje nguvu, sisi hatumjui.